Wewe inabidi alete na msafara.
Kwa hiyo namaanisha pia mtu anaweza akawezeshwa kwa namna mbalimbali. Kwa mfano wale ambao wanaenda kwenye tenda, wale ambao wanaagiza biashara kimataifa lakini wanahitaji uwezeshaji ulio tofauti wa bila kutoa pesa moja kwa moja, na wale ambao wanataka kufanya mitaji mikubwa, wanataka biashara kubwa lakini wanahitaji some sort of syndication, kitu kama ambacho ni mpangilio wa kutafuta benki zingine kuchangiana pamoja na kuweza kufanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo masuala ya mitaji, masuala ya mitaji endelevu ambayo tunaita working capital na masuala mengine ya uwezeshaji pamoja na advisory. Hiyo ndo kazi hasa ya corporate banking.
Okay, kwa hiyo kumbe kuna mtaji mwingine unaweza kawa mkubwa mtu mkaomba mpaka inabidi benki zichangishane waweze kumsoti huyu mtu.
Yes, na hiyo ni mojawapo ya kazi kubwa hasa ya benki ambayo ina corporate banking ndani yake.
Aha, ndio maana zinaitwa corporate banking.
Okay. Sawa sawa.
Okay.
Sasa katika hali ya kawaida kuna umuhimu gani wa makampuni haya hizi corporate hizi kuwa na mahusiano ya karibu na taasisi za kifedha?
Kabla hujajibu swali, samahani sana. Mr. Yassir, tusikuache. Ukiwa na swali lolote hapa ndo muda wetu. Yaani zogo linaendelea, unaweza kumsikiliza na wewe ukamtwanga swali lako.
Naam. Sawa. Twende hapo, nafikiri Mr. Yassir atakuwa na swali lake zuri kabisa hapo.
Sawa.
Yeah.
Kwamba kuna umuhimu gani wa wateja wakubwa in corporate kuwa na mahusiano?
Yes, kuwa na mahusiano na taasisi za kifedha.
Hasa ni makubwa sana. Hebu wewe jiulize katika hali ya kawaida. Unaweza ukakaa nyumbani kwako na bilioni 5 cash ukakaa nayo tu nyumbani.
Nitakuwa hata nje stock rafiki yangu.
Jiulize swali la pili. Bila kuwa na benki, unawezaje wewe kama una ndoto ya kufanya au tuseme una biashara mbele yako ambayo inahitaji mtaji labda wa bilioni 200, 300, unawezaje kupata hizo hela tunakaa nazo wewe? Unataka kujenga viwanda, kiwanda labda, unawezaje wewe kuanzisha hicho kiwanda bila kwanza kuwa na benki ambayo inaweza kukusaidia? Benki inasaidia katika namna nyingi sana, sio tu kukopesha, lakini vile vile hata kuwezesha wewe mwenyewe kuweza kukusanya. Kwa mfano umeuza, unataka kukusanya, benki itakusaidia. Nitakupa mfano mdogo tu. CRDB hapa tulipo tuna mawakala nchi nzima. Mawakala yale hawapo tu kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, lakini pia yapo kwa kampuni kama ya GSM. Utakuta yeye yuko hapa Dar es Salaam, lakini hela yake inatoka labda kwetu kule Bukoba kule, au inatoka Kigoma, Kibirizi huko, au inatoka labda Lindi, Mtwara, au inatoka nje ya nchi. Lakini kwa namna gani yeye kama yeye atakuwa anaweka kila mtu wakala kwenda kuchukua hela kwa kila mteja wake ili kuileta kwenye benki yake ya CRDB, kwenye akaunti yake ya CRDB? Ni lazima sisi tuweke uwezeshaji wa namna ile. Kwa uhusiano na benki kwa corporate hauishii tu kwenye kukopa peke yake, unaenda zaidi hata kwenye ni uwezeshaji na uendeshaji wa shughuli zake za kila siku.
Sawa sawa.
Labda swali jingine ni ili uqualify kuingia kwenye corporate banking kama kampuni, ni vigezo gani unatakiwa uwe navyo?
Asante sana, swali zuri kweli. Swala la msingi hapa la kwanza kabisa ni lazima huwe wewe mwenyewe unataka kufungua akaunti CRDB. Kwa la pili itakalofuata ni kukutambua wewe una vigezo vyako. Kwa mfano, kampuni yoyote ile lazima itakuwa imesajiliwa. Kwa tunahitaji kufanya KYC, tunaita KYC, mjue mteja. Yaani wewe ni nani, unafanya nini, ofisi yako iko wapi na vitu kama hivyo. Lakini la pili, kama ni corporate banking customer, tunakutambua kwa kigezo cha biashara yako ni kubwa kiasi gani. Na ukumbuke sisi namna tunapofanya biashara pamoja, tunapofanya wote na mfanyabiashara wetu wa corporate banking, tuna relationship manager, tuna afisa mahusiano ambao ni moja kwa moja kwa kampuni husika. Kwa mfano GSM ana relationship manager wake. Bwana Yassir hapa ana mtu ambaye kila wakati atakuwa anampigia simu na kumuuliza hiki kimekuwaje, kimekuwaje. Yassir akipata shida, namaanisha GSM, ikipata changamoto fulani itakuja kumuuliza bana, nahitaji kitu fulani nifanye nini? Huyo ndo mwakilishi wake kwa management ya benki. Kwa maana nyingine, tuna vigezo vinavyohitajika hapa ni kwanza uwe na uwezo huo wa kufikia kuwa corporate, kwa maana ya kwamba labda kama ni kopaji nisema sio chini ya bilioni 5, kama ni kiwango cha kuweka deposit isiyopungua bilioni 20. Na maanisha pia kwamba uwe na uwezo wewe katika turnover zako, yani shughuli zako na wafanyakazi wa kutosha wasiopungua 10 na kuendelea na vitu kama hivyo. Lakini ukumbuke siku hizi nimesema sio 10, mtu anaweza kusema 10 mbona wachache.
Siku hizi vitu vingi vinafanyika kwa mtandao, si lazima uwe na watu wengi ofisini.
Yes.
Sawa sawa.
Nadhani hiyo inatosheleza. Yako mengi zaidi, lakini nadhani hiyo ni moja.
Sasa pale Bwana Gerard ulipoongelea kwamba corporate banking sio tu kwenye kukopesha bali hata kusaidia uendeshaji na uwezeshaji, ndo imenirudisha kwenye swali langu ambalo nitapenda nimuulize Bwana Yassir kwamba nyinyi kama GSM, kama ulivyosema, mna makampuni mengi chini ya mwavuli mmoja, mnawezaje kumudu hawa wafanyakazi wengi 3,000?
Yes.
Ametuambia zaidi ya 3,000,
3,000 na zaidi yao.
Very sawa.
hasa kwenye mambo ya mishahara na vitu kama hivyo, mnawezaje?
So ni systems, tuna systems in place. Kwanza tuna HR software. Yeah. So hiyo HR ina maana tunaweza tukawaregister wafanyakazi wetu wote kwenye system zetu ambazo tunazifanya, na mishahara ya wafanyakazi inakuwa routed all of them through banking system. Yeah. So kila kitu ni system. Kila kitu ni system.
Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Perfect. Sasa labda
Maana kuna watu wafanyakazi 6 tu ila kulipana shughuli.
Kimbembe mpaka wapelekane kwa mwenyekiti wa mtaa. Lakini hapo nikupe hint pale pale. Kuna ile kazi amesema Mr. Gerard, relationship manager, ile haikufai ndugu yangu. Au ndio vyeti vimegoma.
Naweza.
Okay, so turudi kwako Mr. Gerard. Kwa alichokizungumza Mr. Yassir hapo kwamba there are systems in place kwa maana ya malipo ya wafanyakazi. Nyinyi kama benki kwa upande wa corporate banking, kuna solution ipi ambayo nyingine mnayo kwa manufaa ya watu wengine wanaotutazama ambao inasaidia katika shughuli hizo za uendeshaji kama mishahara na vitu vingine?
Okay, kitu cha kwanza ameongelea ana mifumo. Kwa hiyo mifumo tunachokifanya cha kwanza kabisa ni kwenda kuunganisha mifumo yake na mifumo yetu ya benki kupitia internet banking. Kwa hiyo ile integration tunayofanya ile inamwezesha yeye kama mfanyabiashara, kama yeye kama corporate customers, kwa ajili ya kulipa wafanyakazi wake, hata kulipa watu wengine, sio lazima kulipa wafanyakazi peke yake. But the click of a button, amekaa ofisini kwake, analipa watu wote mara moja. Kwa maana nyingine, hahitaji kwenda benki na makaratasi na kusema naomba mlipe fulani, mlipe fulani. Anachokifanya yeye, anaingia kwenye HR system yake, watu wake ambao wanafanya hizo shughuli, anaingia kwenye HR system yake, ana upload file lake, ana approve file inakwenda, malipo yamefika kila mmoja. Kwa utakuta mfanyakazi amekaa, unaona watu wako ofisini wana furaha. Pengine wewe ulikuwa hujapata tu, hujaona message, lakini wao washapata message tayari kwenye simu yake. Akiwa na account ya CRDB mfanyakazi wako, immediately ataona tu kupitia kwenye app yetu, kwa mfano ile ya sim banking app, ataona tayari account imenona, utamwona mtu tu ana furaha pale. Of course kuna wachache ambao wanataka kuondoka immediately akiwa na mshahara wake, lakini tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunafikisha huduma yetu kwa yeyote kwa wakati.
Okay. Sawa.
Sawa. Sasa zogo letu la leo lilikuwa tunazungumzia jinsi gani kuna makampuni yanakuwa yanaathirika. Wanapata tenda pengine au unapata namna ya kufanya kazi lakini mtaji ndo unakuwa kikwazo. Wewe kama mtaalamu wa mambo ya kibenki, mtaalamu wa mambo, maana nimesikia unaongelea mabilioni tu, nimechanganyikiwa.
Mchaga huyu.
Nimechanganyikiwa. Kuna athari gani ambayo wewe unaweza kuiona kwa mfanyabiashara au kampuni kukosa mtaji kwa muda sahihi? Yaani kuna athari gani? Au pengine anaanza tu biashara, pengine tukiongelea labda wafanyabiashara wadogo, unaanza tu biashara na bado hujajipanga kimtaji.
Athari ni kubwa, kwa sababu kama unataka kufanya biashara na unaona kwamba biashara hii niifanye, ni lazima ujipange kwa kujua kwamba inahitaji kiasi gani, jumla yake inahitaji kiasi gani. Kwa hiyo kwa mfanya biashara yeyote, wa chini, wa kati, mkubwa kabisa, ni lazima au kwanza ajipime uwezo wake yeye. Na nilimsikia pia Bwana Yassir hapa akisema kwamba swala msingi hapa ni lazima una mtaji, lakini namna gani unakuwa na nidhamu ya matumizi ya mtaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mitaji mingine sio mtaji kama pesa. Mitaji mingine ni uwezeshaji. Ndio benki sasa inakuja pale. Kwa mfano mtu anatenda. Wakisema tenda, wanasema unaweza ukatoa pesa au kaleta garantii ya benki. Sisi tunakuja pale katikati, tunatoa garantii ili uweze kubidi. Tutakuchaji fee kidogo, lakini ile fee hailingani na ile pesa kubwa ambayo ungeweza kuweka. Let's say mtu anaomba mkopo, sorry, anaomba tenda labda ya bilioni kama 100 hivi.
Tuko kwenye bilioni tena. Tuendelee.
Tuifanye ni milioni 1.
Sawa. Tuendelee na milioni.
Tuifanye bilioni 100 hivi.
Sawa.
Ili aweze kupata ile tenda atahitaji sio chini ya 5% yake ile.
Milioni.
5% ya bilioni 100 itakuwa milioni 500, kitu kama hicho.
Yeah, milioni 500.
Milioni 500 si ndogo.
Mm.
Sasa wewe huwezi kuchukua milioni 500 kama una milioni 10, si ndio?
Mm.
Lakini ukija benki itakuwezesha wewe kwa kukupa ile bid. Ili uweze kubid ile bid guarantee. Ile bid guarantee unatoa labda wewe shilingi 100,000, 200,000. Lakini inakuwezesha kuingia kwenye ile tenda na
Okay.
Mm.
ukashinda. Na humo ndani yake pengine utapewa na advance payment.
Mm.
Ukipewa advance payment biashara yako imeanza. Kwa hiyo unaweza kufanya kwa kupitia uwezeshaji wa benki. Ndio maana akasema sio mtaji, sio tu pesa kamili. Mtaji pia ni uwezeshaji wake.
Mm.
Na ndio hivyo ambavyo tunawasaidia baadhi ya wateja. Na vile vile ukishapata kazi ile, let's say umeshaishinda tenda, unakuja benki ukasema nimepata kazi, mlinisaidia nikapata ile tenda, lakini hela ya kuanzia mimi sina.
Sawa sawa.
Benki pia ina uwezo wa kufinance based on kile ulichopata.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ikakupa pesa, ikakusaidia kufanya nini? Kuweza kuanza shughuli zako.
Sawa sawa.
Kuna yenyewe nayo ni uwezeshaji.
Mm.
Lakini hapa la msingi ni je, ulishinda tenda? Ulikuwa na vigezo? Kwa sababu wakati mwingine mtu ni ule uwezo wake wa kushinda tenda.
Mm.
Akiweza kushinda tenda maanake huyu ana kitu, si ndio?
Sawa sawa.
Mtaani tunasema ana kitu huyu.
Atafika mbali.
Atafika mbali.
Atafika mbali. Akiwa na kitu, sisi tunamsaidia hicho kitu kiweze kupanuka zaidi, aweze kufanya vizuri zaidi.
Eh.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuseme ni uwezeshaji, na unafanya watu wengi sana waweze kuendelea kufanya shughuli zao bila kuwa na wasiwasi. Ni lazima uwe na benki. Yaani ninachosema hapa, lazima uwe na benki iweze kusaidia.
Bwana Yassir, baada ya kumsikiliza mtaalamu wetu kutoka CRDB, sasa nataka uzoefu wako binafsi kama nawe mtaalamu wa engo ambayo upo, nyinyi kama GSM, nyinyi kama kampuni kubwa ambayo mko kwenye biashara nyingi kwa muda mrefu, mnafaidika nini kutoka na corporate banking?
Yeah, tunafaidika kwa sababu kama alivyozungumza mtaalamu hapa kwamba kuna integration of systems, system yao ya kibenki pamoja na system yetu upande wetu katika makampuni yetu na vitu vingi, uwezeshaji kama katika kushiriki tenda unapata corporate guarantee, I mean bid guarantee au performance guarantee from financial institutions, kwa sababu kwenye tenda zetu mfano zinazoendelea katika nchi yetu au even outside the country, tenda yoyote huwezi ukashiriki bila kupata performance guarantee by the bank. So sometimes pia sisi kama makampuni, hata kama tuna mitaji, inatulazimu tufanye kazi na mabenki. Yeah, kwa hiyo mabenki yanatusaidia pia kuongeza mitaji yetu, especially corporate banking inatusaidia kuongeza mitaji yetu na inatusaidia pia katika kuwa na ufanisi zaidi wa kikazi na biashara zetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, so Mr. Gerard, kwa Mtanzania ambaye anatuangalia sasa hivi anatutazama, probably yuko very inspired kwa sababu ya hii conversation ambayo tunayo hapa. Una neno gani kabla tujafunga kipindi? Una neno gani la kuambia Watanzania kuhusiana na corporate banking, especially wafanyabiashara?
Cha kwanza ambacho namwambia mfanyabiashara yeyote yule ambaye anafanya biashara, sio lazima corporate banking, lakini hasa corporate banking, kwanza kuwa na account benki. Swala la pili, jitahidi kuwa na nidhamu ya matumizi. Swala la tatu, kuwa na uhusiano mzuri na benki pamoja na vitu ambavyo vinahusiana na benki, na kuwa makini na vile ambavyo kila wakati tunakuwa tunavitangaza kuhusu kitu fulani kitu fulani. Tunatoa mikopo ya aina yoyote, namaanisha kwamba ya aina yoyote, yani ikiwepo pia mikopo ya kimataifa.
Sawa sawa.
Yani kwa maana ya kwamba unaweza ukamfanya wewe hapa ukaagiza vitu kutoka nje ya nchi bila wewe mwenyewe kutoka popote.
Oh.
Yani umekaa zako tu hapo ukasema naenda benki na apply labda letter of credit, labda nataka stand by letter of credit au nataka vitu kama hivyo, na tukakusaidia.
Sawa sawa.
La msingi kuwa tayari wewe na kitu ambacho unataka kufanya, si tuko tayari kwa ajili yako.
Sawa sawa.
Kwa mfanya biashara yeyote yule aangalie yeye anataka kufanya nini. Uwanja ni mpana sana. Kwa benki kama ya CRDB ambayo inaweza ikakopesha mtu mmoja sio chini ya bilioni 200. I mean, tuna uwezo wa kufanya yeyo chochote, kuanzia kampuni, iwe ni taasisi ya serikali, iwe ni watu binafsi, iwe ni kampuni makubwa ya kimataifa yale multinationals, yeyote sisi tunaweza kumwezesha.
Sawa sawa.
Lakini vile vile mifumo yetu sisi, ukiangalia vizuri, 96% ya transaction zetu, yani zile miamala inafanyika nje ya benki, yani kwa maana nyingine inapita kwenye mfumo.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Sasa kitendo kile inamaanisha nini? Inamaanisha utakuja kupata yale machangamoto ya napanga foleni, vitu vyangu vinachelewa, mambo kama yale.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hayo mambo yote tunaenda tunaachana nayo kabisa, nadhani yameshaenda kuisha.
Sawa sawa.
Sasa kwa sababu ya mtandao mpana tulionao wa mitandao, mtandao wa mabranch yetu zaidi 260, mtandao wa namna nyingine yote ile ambayo unataka kufanya na sisi na uhusiano wetu na makampuni makubwa duniani, mabenki makubwa duniani, inatufanya sisi tuwe katika position nzuri sana ya kuweza kusaidia.
Mhm. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Sisahau pia tunaposema CRDB, tuko Tanzania, tuko Burundi, tuko Kongo, pia tunaangalia sehemu zingine ambazo tunaweza kwenda.
Mm. Mhm. Okay. Mhm. Sawa sawa.
Tuna pia watu wanafanya diaspora, mtu yuko nje duniani huko anaweza akatuma pesa zake Tanzania hapa akasaidia familia yake.
Mm. Sawa sawa.
Kwa ufupi ni kwamba ukiongelea corporate banking au ukiongelea CRDB unaongelea full package, unaongelea kila kitu ndani.
Mm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Mambo ya full package yanasikia ndugu yangu.
Mi kwa kweli sina swali lingine. Mr.
Mhm.
Yassir, una chochote cha kumalizia kabla hatujaagana?
Mm.
Hapana. Yeah. Nadhani mjadala ulikuwa mzuri.
Umepata elimu na wewe.
Yeah, tumefurahi, tumechangia.
Sawa sawa. Mhm.
Yeah.
Karibu tena hapa ndo Zogo Mchongo, tunashukuru sana kwa ushiriki wako. Aha, Adam?
Okay. Basi nikushukuru sana Mr. Gerard kwa mchango wako, kwa kweli tumeelewa vizuri sana. Asante Mr. Yassir kwa muda wako na experience. Asante Lulu kwa kumuona Mr. Yassir leo, kwa sababu kuna kazi hapa nafikiri unataka kuapply.
Yes.
Yes. Basi mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada kusema ukweli. Tumeongea mengi mazuri ambayo naamini kama uliweza kusikiliza tangu mwanzoni, basi kuna kitu utakuwa umeondoka nacho. Ulikuwa na mimi Adam Mbwana, lakini nilikuwa na mwenzangu.
Elizabeth Michael, na kama kawaida yetu, baada ya kupata mchongo lazima turudi kule kwenye video zetu tuonyeshe jinsi gani Bwana Kiberenge alipata suluhu kama sisi tulivyopata mchongo wa corporate banking. Until next time, bye bye.
Sema ile kazi unajua kuinyosha.
Mchongo katisha.
Ah, ametisha sana. Ah, boss, karibu sana, karibu sana.
Jamani, hongereni sana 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 sana. Kazi yetu imeenda vizuri.
Asante sana.
Sema hebu niambieni jamani, kwani mmewezaje kupata mtaji wa kuifanya hii kazi ndani ya muda mfupi hivi?
Ah, boss. Yaani huwezi ukaamini. Yaani CRDB wamesimamia mchongo wote.
Mko vizuri. Hongereni sana.
Shukrani sana. Shukrani.
Hongera sana bosi.
Kazi nzuri.
CRDB Bank, tunakusikiliza.